Namna kwingineko ni kwamba kama njia mojawapo ya kuweza kuondoa ufisadi na ukora ambao umekuwa ukishuhudiwa katika chaguzi wakati wa kura za mchujo, naibu kinara wa chama cha ODM Wycliffe Oparanya amesema kwamba wameweza kufutilia mbali bodi ya kitaifa ya uchaguzi ya National Elections Board na kuleta mfumo mpya ambao utaweza kudhibitiwa na viongozi wa mashinani, kama anavyotuarifu Robert Malala kutoka kaunti ya Busia.
Akiongea wakati wa mkutano na viongozi wa chama hicho kaunti ya Busia, Oparanya amesema kuwa bodi ya kitaifa ya uchaguzi wa chama cha ODM imechangia pakubwa kwa chama kupoteza viti vingi katika uchaguzi mkuu uliopita kutokana na ufisadi na ukora, na sasa bodi hiyo imevunjiliwa mbali.
Tumekuwa na Central Committee. Central Committee ni ya watu 10. Tukaamua tutaanza grassroots election hapa. Na kitu ya kwanza tulifanya ni kuvunja ile ilikuwa inaitwa NEB, National Election Board, kwa sababu ilikuwa monster, ilikuwa inachochea watu, wanakula pesa ya nomination, anasema atakupa nomination, anakula kwako pesa, mtu anapita nomination grassroots, wanapea mwingine certificate kwa sababu amepeana hongo. So tukasema na sasa tutoe hiyo. Tumetoa National Election Board. Mnasikia? Tukaweka National Election Coordinating Committee.
Oparanya amefichua kwa chama cha ODM kimenuia kufanya uchaguzi kuanzia vituo vya kupiga kura ili kupata viongozi kuanzia mashinani na kuendelea hadi kiwango cha kaunti kwa nia ya kupata wajumbe na viongozi waaminifu wa chama hicho.
Tutaanza uchaguzi, lakini uchaguzi itakuwa ya mashinani peke yake, polling station peke yake. Sasa tuende kwa ward tena, tungojee mwezi mmoja ndio tuende kwa constituency, na siku ya tutaenda kwa constituency, kesho yake tutaenda mpaka kwa county. Alafu tupange mwezi wa between October na December delegates waende national kuchagua national officials.
Aidha, gavana kaunti ya Busia Dr. Paul Otuoma amesema kuwa yuko katika mstari wa mbele kuhakikisha kuwa chama cha ODM kinapata umaarufu zaidi katika kaunti hiyo, mbali na kufanya mikutano ya kila mara ili kuuza sera za chama hicho.
Na mimi vile nimekueleza, saa ingine watu wanaonanga mimi labda niko namna hii, lakini unajua kuendesha serikali ni tofauti kidogo, ndugu zangu. Tuko na county government of Busia, tuko na hii national government, na hizi zote ni serikali za Kenya. Na unajua tuna deal nazo tofauti. Na saa ingine watu huwa wananiinterpret vibaya. Mimi nikideal kwa staili yangu, unasikia wengine wanasema labda Otuoma sijui ametoka chama. Sasa mimi ni gavana ODM, naweza kutoka wapi?
Wakati huo huo, baadhi ya viongozi na wajumbe ambao walikuwa kwenye mkutano huo akiongozwa na gavana Paul Otuoma wamekata kauli ya kuunga mkono azma Oparanya kurithi Raila Odinga katika wadhifa wa kinara wa chama cha ODM.
Watu wametoa resolution kwamba unatosha kulinda chama kama baba anasoma na baba anasoma. So wewe prepare kulinda chama, na kulinda chama ni sisi kuanza kutembea na wewe katika kila area.
Tukienda kule Kasarani, mimi nataka mnipatie ruhusa nifanye niwe proposer wa kwanza wa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Mtanikubalia? Yes. Wycliffe Ambetsa Oparanya to be the party leader of
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Namna tukiachana na taarifa hizo ni kwamba wafalme kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika wametakiwa kuwa mstari wa mbele kwa kuweza kusuluhisha migogoro.